Mpaka sasa hivi hatuna injury yoyote, wachezaji wote ambao wapo kwenye grupu yetu wako vizuri. Baada ya kumaliza mechi ya mwisho, na of course tunaenda kuwafesi wao, wameonyesha kiwango kizuri walipokuwa katika grupu lao kule Nairobi. Tunawaheshimu lakini hatuwaogopi. Nafikiri itakuwa mechi aina yake, sio na sasa, kama ambavyo umejua tumekuwa katika rhythm nzuri kwa kipindi cha karibuni hivi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi aina yake na tunajipanga kuhakikisha kwamba tulikuwa na malengo kabla ya mashindano kwamba tufanye vizuri this time. Nafikiri malengo yetu bado yapo vizuri na naamini itakuwa mechi aina yake kesho kutwa.
Katika mechi ambazo tumecheza mpaka hivi sasa, timu yetu imetengeneza nafasi nyingi sana kwenye lango la mpinzani, lakini hatukuweza kutumia vizuri kupata magoli. Na lakini pia kila mchezaji ana uwezo wa kufunga kwenye timu ya Taifa Stars. Nini hasa umezungumza na wachezaji kwenye kutumia nafasi, lakini pia kila ambaye anapata nafasi basi afanye kuwa goli?
Of course tunacheza teamwork na ndio maana tunatengeza hizo nafasi. Kitu cha msingi kama mwalimu kwanza kuhakikisha timu yake inajilinda vizuri na inatengeza nafasi. Kwa hivyo nimefarajika kuona kwamba tunatengeza nafasi. Swala la kutumia nafasi bado tunaendelea kuhakikisha kwamba tunapambana nalo kama ambavyo kabla ya mashindano nilisema bado tulikuwa tuna weakness katika sehemu ya umaliziaji na kumalizia kwenye timu yoyote ni project, sio? Kwa hiyo mimi nafikiri tunaendelea, tumeweza kufunga goli 5 katika group stage. Tunarudi katika robo finali, ni mechi ambayo inataka maamuzi na lazima tutie magoli. Kwa hivyo kama ambavyo umeona tunajaribu kufanya mazoezi kuhakikisha kwamba zile nafasi ambazo tunazitumia tunazitumia, na jambo la faraja kwamba kunaona wachezaji wanafanya mazoezi vizuri, na naamini kwamba katika mechi ambayo inafuata ni mechi ya mtoano, lazima tupate magoli, tutapata magoli inshallah.
Neno kwa mashabiki na Watanzania sasa kuja kuisapoti timu yetu siku ya Ijumaa.
Waendelee kutusapoti kama ambavyo wamekuwa wametusapoti katika michezo yote ambayo imepita, na wanatupa nguvu. Wamekuwa mchezaji wa 12, si ndio? Wametupa nguvu na tunathamini zile jitihada zao za kusapoti. Sisi hatutoangusha kama kawaida, tutaenda kupambana kwa ajili yao na kwa ajili ya Tanzania wote. Waendelee kutusapoti na nafikiri tutafanya kitu kizuri kesho kutwa inshallah.
Shukrani sana.